Awali ya yote, ningependa tumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha hapa. Basi naomba tusali kwanza. Endelea kutulinda na kutupigania popote pale tutakapoelekea baada ya kutoka na hata kule tutakapoenda. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuna watoto wenye mzazi mmoja. Tutoe mfano, kuna ambao walikuwa wanafungiwa, yani mama anamfungia mtoto asubuhi, atarudi jioni. Kwa hiyo iliwakera watu waliokuwa wanaishi mazingira, na huyu mwanamke alifiwa na mume wake muda mrefu, lakini amekuwa akiishi nao hivyo. Kwa hiyo mama yupo, ila ana mchanganyo, niseme ni kana kwamba hayuko sawa, labda alihitaji kusaidiwa kisaikolojia baada ya kufiwa, au ndio anatafuta maisha kwa staili hiyo. Kwa hiyo ikaonekana kuna hatari na ndugu hawako karibu, hawako kwenye mazingira ya kusema watachukua mtoto wamlee wamsomeshe. Kwa hiyo na mama akaonekana kama hayuko sawa. Kwa hiyo tuna watoto wachache ambao wana mzazi mmoja, wengine hawana wazazi kabisa. Kwa hiyo tuna kesi za namna hiyo. Kwa mfano hivi karibuni ni juzi tulikwenda pia Mbalizi, tumeitwa kwa muda mrefu zaidi ya miezi 5 sasa kuonyeshwa watoto ambao wanaishi na baba, lakini baba anafanya kazi ya kuokota kuni. Yaani anaokota anazoziona popote na anawaacha watoto mpaka usiku. Na tuliwafikia watoto juzi, tuliwakuta kwenye hali mbaya. Kwa mtu mzima unaweza ukalia, wako kama vichaa, sababu nywele zimechafuka mpaka uchafu umetengeneza kama matuta. Mpaka tukaanza kuuliza hiki kichwani ni nini? Wasema ni uchafu, hawaogi. Na walituambia wamekula ugali asubuhi, siku tuliwakuta wanalala kwenye mkeka, lakini ukiwaona unaweza kufikiri ni watoto either wezi au vichaa, lakini wanakaa na baba yao. Kwa hiyo wananchi wakasema, jamani, kama mnaweza kituo mwasaidie. Lakini nao tumekutana na changamoto shuleni kwa sababu ni wakubwa. Kwa hiyo kituo mbali na yatima, nimesema hayo ili kuonyesha tunadili na watoto wenye mazingira magumu kwa namna hiyo. Na kilianza kwa lengo la kulea watoto wa mitaani. Walikuja marafiki wa kanisa ambao walitamani kufanya huduma hiyo ya kuangalia watoto wa mitaani, na wakawakusanya hapa marafiki zetu kutoka Ujerumani, Nordfriesland, wakakaa na watoto wa mitaani. Ilipofika mwaka 1998, 97, wale watoto waliowakusanya mitaani wakawa wamefanikiwa kuwafundisha kozi ndogo ndogo. Kwa hiyo wakaondoka wakaanza kazi zao wenyewe, wameshakuwa ni watoto wakubwa, hawakuendelea tena. Lakini ikaonekana bado kuna uhitaji mkubwa kwenye jamii yetu, hasa kuangalia watoto ambao wako duniani lakini hawana mwelekeo, yani no one cares, na wengine ni yatima kabisa. Kwa hiyo wakaanza kuchukuliwa mwaka 98 watoto sasa wadogo na kuwapeleka shule, watoto ambao hawajapelekwa shule umri wa miaka 5 kwenda juu. Kwa hiyo kutoka mwaka 1998 mpaka mwaka 2013 kituo kilikuwa kimeshahudumia watoto 98 kutoka shule ya msingi mpaka vyuo vikuu.
Mchango unaouona hapa ni mchango wa ofisi ya kanda kwa maana ya stafu, mchango wa watumishi au stafu wa Mbalizi Road na mchango pia wa stafu wa Mount Loleza. Tukajichanga changa tukapata na kidogo tumeongezewa na headquarter, kwa hiyo tukapata jumla ya kama 1,100,000. 1,100,800. Kwa hiyo tulifika hapa pia kuuliza ni mahitaji gani mnayahitaji, kwa kushirikiana na wenzetu hapa mkatutajia na tukafanya kama mlivyotuelekeza. Kwa hiyo kwa haraka haraka nilikuwa naomba sasa kutaja vitu ambavyo tumevileta. Tumeleta mchele kilo 100.
Lakini wawali watoto.
Tumeleta maharage kilo 100. Tumeleta sukari kilo 40 kwa maana katoni 2. Tumeleta chumvi katoni 2. Tumeleta pia unga kilo 150. Tumeleta sabuni ya unga mifuko 2. Tumeleta miche ya sabuni katoni 10. Tumeleta mafuta ya kupikia ndoo ndogo 2. Tumeleta masweta, tulikuja kuuliza hapa tukaambiwa pia vijana wanatumia masweta. Tumeleta masweta 23.
Tumeambiwa pia kulikuwa na uhitaji wa mabegi kwa ajili ya wanafunzi, tumeleta mabegi 23. Kuna madaftari katoni 3, nyama kilo 5, kalamu zipo pisi 50 peni, na rula tuna dazeni 2, mafuta ya kupaka dazeni 2, miswaki dazeni 2, penseli dazeni 1, mikebe dazeni 2. Kwa hiyo kwa ujumla wake hivyo ni vina thamani ya 1,807,000.
Kuna vitu ambavyo staff wa kwetu kutokana na culture ya NMB ni vitu ambavyo vinawagusa staff, wanafikiria wenyewe. Kwa hiyo hii ni mipangilio na organization ya kanda ambayo saa nyingine hata huko head office sisi hatujui, na ni staff wenyewe kwa moyo wao wamekaa wakafikiria wakasema, katika mazingira tunayotoa service na wateja wetu, tunafikiri katika maeneo haya tunaweza tukafanya hiki ambacho kama return yetu kwa jamii. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuwapongeza staff ambao wenyewe wamejitoa, na nafikiri imeandikwa hata kwenye vitabu vya dini, unamsaidia anayejisaidia. Kwa hiyo staff wenyewe wakianzisha kwamba tunataka kufanya hivi, na sisi tunaingilia kati, tunasema tunasaidia, lakini bila kuanzisha hiyo haitatokea. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba na kuwapongeza staff kwa hilo, na hakuna maneno mengi ya kusema. Ni kwa uongozi pia wa Straton hapa. Kwa hiyo niko kwenye kanda hii kwa mambo mengi, na nimefurahi kuwa part and parcel ya hii event.
Ile kuja kwenu tu ni zawadi kubwa sana. Huwa watoto wetu wanafurahi sana wanapopata watu wanakuja kushinda nao. Wakati mwingine wengine wanakuja kucheza nao mpira tu, kuruka nao tu, wanajisikia furaha sana. Lakini haitoshi, mkaleta hata vitu hivi ambavyo ni mahitaji kwa ajili ya watoto wetu. Tunawashukuru sana. Kwa niaba ya kanisa tunasema asante, na Mungu awabariki, aendelee kuwahekimisha na kuwapa ulinzi kila iitwapo leo.